Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tumerudi kwenu nyinyi watazamaji kwa mara ya pili. Tumerudi tena kwenu nyinyi watazamaji kwa minajili ya kuja kuwashukuru wote wale ambao waliweza kutia mikono yao kwenye mifuko yao na wakaweza kumchangia mtoto wa ndugu yetu Farid. Ndugu yetu Farid ndio yule yule ambaye tulikuwa na yeye katika wiki iliyopita, na tulikuwa na mtoto wake na tukawa tunamzungumzia kuhusu mtoto wake ni mgonjwa, na ili apate kutulia magonjwa yake basi ni mpaka afanywe operation ya moyo, na ikawa chahitajika kiwango kikubwa cha pesa. Lakini alhamdulillahi, kwa huruma zenu na kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaweza kumchangia mtoto wetu kama yule, na alhamdulillahi tukaweza kumfikisha katika hospitali na akatibiwa, na hivi sasa ameregeshwa nyumbani kwa minajili ya kuongojea tarehe ya kwenda kufanya operation. Kwa hivyo TWAWASHUKURU wote wale ambao waliweza kumchangia kijana wa ndugu yetu kama huyu. Twawaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo wa kuweza kuwasaidia ndugu zetu wale ambao wanaohitaji.
Na mimi pia nimewapa shukurani mama zangu, ndugu zangu, wazee wangu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awajazi wale walionisaidia, Mungu awape zaidi na Mungu awape imani. Inshallah. Na nyinyi nimefurahi huyu mtoto wangu kwenda afanye operesheni ya moyo, na nimefanya bidii, nimehangaika naye miezi miwili kutoka Lamu mpaka nimefika huko Mombasa. Nimesikitika sana kumwona mtoto wangu hali yake iko mbaya sana, na nimekwenda mbio kwa maskini wangu, na nimeshukuru nyote kila alonisaidia. Mungu utawajaze, Mungu utawabariki inshallah, Mungu utawapa zaidi kile ambacho mmenipa. Pia tunamshukuru na Bwana Ustadhi Muhammad kwa kutusaidia kwa upande huno wetu sisi, kwa kuwasaidia wagonjwa. Mungu awajaze kheri, azidi kutusaidia kwa bwana kama huyu, na Mungu tazidi naye pia kumpa imani. Asante sana, shukran.
Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.